Sana. Inasema 11, Mathayo Mtakatifu 6:11 inasema hivi: utupe leo riziki yetu. Amen. Utupe leo riziki yetu. Kuna vitabu vingine vinasema utupe leo chakula chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hayo yote maneno ambayo tumeyasoma hapo, tukiangalia tukihesabu herufi tutakuta kama vile ni herufi kama 10 hivi au 10 na zaidi. Amen. Lakini tutaokota maneno 6. Amen. Leo hii. Amen. Somo letu la leo linasema leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako leo hii. Na kama unaona jirani yako hataki kukuambia, ama kiti, maana huyo hayuko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii. Leo inamaanisha kuna sauti fulani ambayo imesemekana hapo. Yesu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, kipindi anafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwafundisha kuomba leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunataka tufundishane leo kuomba leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile tunakumbushana tu yale ambayo Yesu amekwisha kutuambia hapo zamani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi tunashindwa kujua namna ya kusogelea Mungu na namna ya kuweza kujibiwa maombi yetu kwa sababu ya kushindwa kuomba leo. Amen. Watu wengi tumetazamia sana kuomba kesho. Hii imekuwa ni mazoezi kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kufundisha hili tena kwenye somo la kutambua mamlaka ulio nayo. Watu wengi tunakuwa na uzoefu wa kuomba kesho. Nasikia hata nyimbo watu wanasema nasubiri kesho yangu. Unaijua kesho? Bwana Yesu atuhurumie sana. Kesho, kuna msemo unasema kwamba kesho ni nini? Ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siri ya kesho ni ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoomba kesho wewe ni kama vile kwanza leo haujarizika nayo, maana ile leo ndiyo baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana nataka leo tukumbushane kusema kwamba leo ndiyo baraka yetu. Haleluya kanisa. Leo hii tusome Kutoka 32:29. Kutoka, ngitaji wasomaji wawe haraka. Na Benjamin yaani kuna watu kama ni watatu hivyo walipewa Biblia. Wawili eh? Zile Biblia tusipoziona hapa next week nitaomba mzirudishe kwa Baba Chako. Maana hazina maana kwenu. Zitapewa watu wengine ambao wataweza kuwa na umuhimu wa kuzileta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kutoka 32:29 neno linasemaje? 32:29.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 na mstari wa 29. Maandiko yanasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo.
Yanasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee, kuna ile Biblia yako ile, nataka unisomee kwenye ile Biblia yako ile.
32 mstari wa ngapi?
29.
29. Neno linasema, Mose akasema, leo mmejiweka wakfu.
Leo mmejiweka wakfu. Hiyo ndio lugha nilikuwa naitafuta. Maana kuna Biblia mbili tofauti. Hii tunaita Habari Njema, ndo mara nyingi inakuwa naitumia mimi, ndo maana Tusaidie hapo mzee, soma yote hapo, nasemaje? Tujiweke wakfu mbele za Mungu.
29 anasema Musa akasema, leo mjiweke wakfu nyinyi wenyewe kumhudumia Mwenyezi Mungu, kwa vile hamkusita hata kuuawa watoto wenu au ndugu zenu. Mungu awajalie baraka leo hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu amkusita wala amkutikisika kipindi mulipata jaribu ya watoto wenu kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukutikisika kipindi tulipata jaribu. Kwa hiyo Musa anawahimiza kuambia kwamba baraka yenu haitokuja kesho, ni leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunataka baraka yetu leo hii. Haleluya kanisa. Tukijiweka wakfu mbele za Mungu, hata kama tumejaribiwa namna gani, hata kama tumekumbwa na magonjwa ya aina gani, hata kama tumefiwa kwa hali ya aina gani. Unajua kuna vifo ambavyo vinaacha mtu kabisa, wengine hata kupata, wanasema wanachizika kwa sababu ya kifo cha mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunahimizwa kusema kwamba japokuwa tunapitia nini, tujiweke kwanza wakfu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Haleluya. Ili zile baraka zitakazokuja juu yetu kwa ajili ya wale watoto wetu waliokufa, zile baraka zitakazokuja kwetu kwa ajili ya zile jaribu tunazozipitia zitakuja leo hii kutokana na kujiweka kwetu wakfu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu kipindi cha jaribu ndo kipindi wanajirudisha nyuma. Wengine wanasahau hata kuomba. Wengine hapo hata kanisa atafanya muda wa miaka 2 aingie kanisani kwa sababu amefiwa. Bwana Yesu aturumie sana. Tunajua kweli kufiwa ni kitu kinaumiza mioyo ya watu, lakini tukisoma Biblia kwa undani na kuichunguza vizuri, tunakuja kukuta kwamba aliyekufa ndani ya Kristo ajapokufa bado yu hai. Amen. Kwa hiyo hii ambayo itatuweka sisi kuwa wakfu mbele za Mungu na kitakachotuweka sisi tusimuache Mungu kipindi tunapojaribiwa, na ili baraka zetu ziweze kuzirika leo kwetu, ni ile sisi kujisogeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukipatwa na jaribu kidogo ndo tunaanza kupiga hatua nyuma za kurudia, alafu tunafikiria, utasikia watu wengine wanaanza kusema kwamba basi ya leo ilikuwa hivyo tu, nasubiria kesho Mungu atanibariki. Mungu amekubariki leo, maana hivi leo mimi naona kwamba nina baraka tele. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu bado napumua. Amen. Maana sijui kesho kama nitakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mida hii ambayo tunaongea hapa hivi leo hii, kuna wengine huko hata majina wamekwisha kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe usishukuru na leo? Na ndiyo maana hata kuzuia baraka tunazizuia kwa sababu ya nini? Kuliko kuomba leo ubarikiwe, unasubiri uombe kesho. Eti nasubiri kesho na mimi nitabarikiwa. Amen. Omba, ametufundisha utupe leo riziki yetu. Sio Yesu ndo anaomba yeye, ila anatufundisha sisi tuombe vile. Maana anajua tukiomba leo ndiyo baraka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tukingoja kesho ni fumbo ambayo hatujui, ni siri ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusimlazimishe Mungu. Amen. Hatujakataa wewe kusubiri ya kesho, lakini kesho inaandaliwa na leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho ile unayoiomba, nasubiri kesho au nasubiri baraka zangu zije, zitakuja ikiwa leo umeiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuandae leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuandae leo, leo hii. Leo hii Tuandae ili baraka za kesho ziwe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaiona ile fumbo au ile fumbo haitafunguliwa kwetu ikiwa hatukuthamini leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Mungu hazingojei kesho. Haleluya. Baraka za Mungu hazingojei kesho. Sisi sote hapa tumebarikiwa. Haleluya. Kuna watu wengine wanasema mimi sijawahi kubarikiwa na Mungu. Na utakuta mtu huyo ana watoto 10. Unasubiri baraka gani? Bwana Yesu aturumie sana. Eti Mungu anakuwa anabariki watu wengine tu, watu wana manyumba, wana magari, lakini mbona mimi Mungu hajawahi kunibariki kupata kazi? Haona watoto. Ni baraka ya kwanza. Amen. Kwa hiyo unadharau kwanza. Kuna watu ambao wanalilia wapate hiyo baraka ya kupata mtoto. Haleluya. Lakini wewe umebarikiwa mtoto, bado unatamani tena ukuwe na gari, unatamani tena ukuwe sijui na nini. Bwana Yesu aturumie sana. Na ndiyo maana tunachelewa katika vitu vingi, tunachelewa kwa sababu ya kuendelea kutamani mambo ambayo hauna uhakika kuwa utayapata. Unaweka kesho na leo haujakuwa na nini? Haujakuwa na shukrani kwa hayo. Haleluya. Leo hii nishindwe kuwashukuru hawa wamama ambao walifanya mkutano wetu uonekane kuwa mkutano wa ajabu wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishindwe kuwashukuru nyinyi wote ambao mko humu kwa kazi mlioifanya kwa wiki iliyopita. Nishindwe kuwashukuru leo, afu nisubiri kwamba nitawashukuru siku nyingine. Je, hiyo siku nyingine itakuwa na nyinyi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa nimewakosea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana siku ile ile ambayo tulimaliza mkutano, kabla ya sisi kuondoka, mchungaji alisimama akasema nimewashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Asingesubiri kesho awashukuru, maana angewakosea, mngejisikia vibaya, tungezuia baraka zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho msingesimama tena kutusaidia, mngesema wale wachungaji hawakuwagi na shukrani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuja kutushukuru kwa sababu tumewakumbusha watushukuru. Haleluya. Somo letu linasema tuombe leo hii. Haleluya, wana wa Mungu. Tuombe leo hii amani. Tutaipata kwenye kitabu cha Luka 19:42. Kuomba amani. Watu wengi tunashindwa kuelewa amani inatokana na nani na nani amani na nini kinachosababisha amani iwepo katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ni Yesu. Haleluya. Kipindi malaika wanaenda kwenye kuwatembelea wachungaji kuwapasha habari, waliwaambia kumezaliwa mfalme wa nini? Wa amani. Kwa sababu yeye ni mfalme wa amani, yeye ndiye amani. Amen. Yesu ni amani ya familia zetu. Yesu ni amani wa kanisa hili. Haleluya. Kama leo tuna amani kwenye kanisa hili ni kwa sababu tuko na Yesu. Amen. Ni kwa sababu kila leo tunamuomba Mungu atupatie riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Riziki zinakuja, ziko aina mbili. Kuna watu ukiomba riziki, kuna wanaoomba riziki kwa shetani na kuna wanaoomba riziki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo wale ambao utakuta anaenda kuomba riziki kwake yeye, akienda kwa mganga wa kienyeji, yule ameenda kuomba riziki za kishetani, hata kama akiwa na magari maelfu, na alienda kuomba ile riziki kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo bado ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana mambo yote ya shetani tunasema, kuna lugha wa Tanzania wanasema siku hizi vina muda basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi vina muda. Ni vya shetani ndio havina muda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia mtu anakuambia vina muda basi, ana anakuambia hata na vya shetani vyote vile uko navyo havina muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Attention na mtu mwenye anakuambia vina muda basi, ameona ka shetani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana vyenye havina muda ni vya shetani, si vya dunia ndio vitapita. Na vya dunia ni vya nani? Vya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunaomba leo hii baraka zetu ambazo ni za nini? Ni za milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu atusomee ile Luka 19:42. Tujaribu kuwa haraka maana tuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kuna wagonjwa hospitalini watatakiwa kwenda kuangaliwa. Luka 19:42.
Luka 19:42.
Amen. Anza 41.
41 tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Alipofika karibu aliuona mji akaulilia
Akaulilia.
akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii na yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Machoni pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti ungejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungejua ikiwa leo hii ungeomba leo hii amani. Haleluya. Laiti ungejua kuomba leo hii amani ungeipata. Lakini amani unayoiomba, unaomba amani ya kesho. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ndio maana kuna nyumba ambazo hazina amani mpaka leo, kwa sababu ya kushindwa kuvumilia au kwa sababu ya kushindwa kuelewa baraka zilizo katika siku ya leo. Haleluya. Leo ina sauti kubwa sana. Leo ina maneno ambayo yana uzito wake. Neno hili leo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo. Leo ni kitu ambacho tunakichukulia ni kama vile kamsemo kama malaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia uzito wa neno leo kwenye maneno ya Yesu, ukiangalia kwenye Biblia hii, wengi waliobarikiwa utakuta kulikuwa kunasemekana leo hii, leo hii, leo hii, leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna aliyebarikiwa kwa kuambiwa kesho utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kipindi Yesu anataka kumbariki Zakayo, alisema Zakayo, shuka, leo hii mimi nitakula nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hakumwambia Zakayo shuka, kesho nitakuja nyumbani kwako? Haleluya kanisa. Alimwambia shuka leo hii Zakayo, mimi ni mgeni katika nyumba yako. Je, unamwalika Yesu nyumbani mwako kesho au leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanasubiria kesho ndio Yesu aje maishani mwao. Kuna watu wanaishi kwamba mimi nitaanza kumtumikia Mungu ni muda ukifika. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yaani hao ndio watu ambao wanasumbua ulimwengu kwa sasa. Kuna watu wanasumbua ulimwengu kwa sasa kwa kusubiria kwamba wao wataanza kumtukuza Mungu au kumwabudu Mungu au kutangaza Injili kwa wakati wao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wakati Mungu anakupatia pumzi leo, unashindwa kuitendea haki, unasubiria kesho. Kesho ni fumbo, na ndio maana wengi wanakufa kwenye vimaajali vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanza mwaka wa 2021 tulianza ibada hapa tarehe 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaopigana nao wale maagenti wa shetani, wale maibilisi wa shetani, tunapigana nao, wao wanasema ni kesho. Amen. Na sisi tunasimama leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio hiyo tu, kila adui anayesimama katika maisha yako, mpango wake yeye ni wa baadaye. Lakini wewe ukisimama kwenye mpango wa kuanza saa hii, leo hii, Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi ambao wanatuwinda ni usiku wa manane. Amen. Sasa sisi tuko mchana leo hii. Leo hii. Ukiangalia usiku wa manane na masaa haya, usiku wa manane ni siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile imeshakuwa nini? Kesho. Kwa Kwa hiyo hata wao wakija na sisi tumekwisha kushukuru na baraka ya leo, wanakuja kukuta tayari tumekwisha zingirwa na wingu la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotufanya sisi tuwe na ukaribu wa Mungu ni kwa sababu tunamuomba Mungu atusogelee leo. Na ukiangalia watu wanaosubiria Mungu kesho, mara nyingi maisha yao yanakuwa ya kuzorota tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kujiuliza, mbona sisi Wakristo mara nyingi sisi ndo tunajaribiwa? Amen. Mbona sisi Wakristo mara nyingi ndo tunafanya hivi na hivi? Bwana Yesu alijaribiwa, akaambiwa nakupa riziki zote za dunia na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema kuna riziki aina mbili, ile tunayoomba utupe leo riziki yetu leo. Amen. Shetani naye ana riziki zake ambazo alikuwa anataka ampatie nani? Ampatie nani? Yesu. Amen. Akamwambia Yesu, nitakupa riziki zote hizi ambazo niko nazo, maana ulimwengu wote huu, unaona ufahari wote huu, wewe ndo utakuwa mmiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimwambia nini? Nani anajua kusoma hiyo historia? Maana sote tunajua kusoma Biblia na tumekwisha kuwahi kusoma historia ya Yesu na shetani kipindi Yesu ametoka kwenye mfungo wa 40. Amen. Usimjaribu Bwana Mungu. Alisema hivi, siwezi nikasujudia miungu mingine. Maana ile yeye kukubali kuchukua riski za shetani, tayari umekwisha kuwa mwabudu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo pale tunapokwenda kutafuta madawa kwa waganga wa kienyeji, pale unapopokea tu ile dawa au irizi au sijui ni tunasema kachupa, tayari umepokea nini? Riski za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunakwenda kuvunja zile riski zote za shetani ambazo ulizichukua. Amen. Tunataka uchukue mikononi mwako riski za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tumesimama tukaomba kwa ajili ya kanisa. Tumesimama tukaomba kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka tena tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii muujiza uonekane kwa wagonjwa, kwa kanisa na kwa watumishi wote wa kanisa hili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Etabika, etabika ebalanga msenge bamanye ube ole wabika ombe. Etabika ebalanga msenge bamanye ube ole wabika. Leo hii tuombe, leo hii. Unajua kitu ambacho kilifanya kanisa leo iwe na baridi ni nini? Mgonjwa ambaye tuko naye hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu kuna wengine ambao hawajaona jinsi alivyo pale hospitalini, lakini kwa wale ambao tayari wamekwisha kumuona hali alionayo pale hospitalini, wanajua ni nini kinaendelea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba kanisa tusimame, maana Mungu wetu hawai wala hachelewi. Leo hii Bwana Yesu asifiwe sana.